Bebi, mbona una mawazo hivyo? Niambie basi una shida gani?
Cha usiku mpenzi, mwenzio nimeshindwa kulipa kodi ya nyumba, na jana mama yako aliniambia kama leo sitampatia pesa yake, basi atanifukuza kwenye nyumba yake.
Lakini si umpatie tu hiyo pesa yake ili tuendelee na mapenzi yetu. Sasa ukifukuzwa hapa nyumbani mimi nitabaki na nani?
Ukweli ni kwamba kwa sasa sina pesa na sina kazi ya kufanya kuniingizia hiyo pesa, na ni bora hata wewe utabaki, mimi sijui hata nikifukuzwa nitaenda wapi.
Sasa una mpango gani? Sababu kwa ninavyomjua mamangu, akisema atakufukuza ujue atakufukuza kweli.
Mimi mpango niliokuwa nao ni kutoka na wewe kimapenzi ili unitetee kwa mama yako anisamehe hilo deni, lakini naona hata haupo upande wangu.
He, kumbe ulivyosema unanipenda ulikuwa unanidanganya ili nikusaidie kukutetea kwa mama usamehewe deni lako eh?
Sijamaanisha hivyo mpenzi, ulimi wangu umeteleza bahati mbaya. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa hata sijui ninachoongea. Tafadhali usinifikirie vibaya.
Nilidhani unanipenda sana, kumbe unanitumia tu ili ufanikishe mipango yako. Sio siri umeniumiza sana moyo wangu Alex.
Ni kweli nakupenda sana mpenzi, tafadhali naomba unisaidie nisifukuzwe. Naahidi nitakupenda siku zote za maisha yangu.
Sawa, nitakusaidia kwa kuwa mimi na wewe sasa hivi ni familia na sitaki uende mbali na mimi.
Unamaanisha nini kusema hivyo mpenzi?
Mwenzio hapa nilipo sasa hivi ni mjamzito, kwa hiyo utamwambia mama kuwa nina ujauzito wako ili asikufukuze akuache ubaki hapa hapa tulee mtoto wetu pamoja.
Wow, asante sana bebi kwa kuyaokoa maisha yangu. Lakini hiyo mimba umeibeba saa ngapi? Maana tuna wiki moja tu tangu tuanze mahusiano.
Jamani, kwani mimba huchukua siku ngapi kuingia?
Siku moja tu.
Sasa ulikuwa unauliza nini? Unatakiwa kumshukuru Mungu kwa kutenda huu muujiza. Hii mimba imekuja wakati sahihi, ndio suluhisho pekee la tatizo lako. Au huitaki hii mimba niitoe?
Hapana, usitoe mpenzi, naitaka sana hiyo mimba. Tena ngoja niwahi nikamweleze mama kuhusu hili kabla hajaja kunifukuza.
Sawa mpenzi, nenda kamweleze, atakuwa jikoni muda huu.
Nisubiri hapa hapa nakuja, usiondoke.
Yeye si anajifanya mjanja? Sasa leo ndo atajua hajui. Anajifanya ananipenda kumbe ananitumia kwa malengo yake binafsi.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, mbona una furaha hivyo? Umeniletea hela yangu?
Hapana mama, bado sijapata hiyo hela, ila nina taarifa njema kwako.
Ni taarifa gani hiyo ambayo itakuwa ni nzuri kuliko pesa zangu? Hebu niambie.
Kwanza kabisa naomba usahau kuhusu mambo ya kodi unayonidai, na ikiwezekana unisamehe kabisa, kwa sababu sisi kwa sasa ni familia.
Unamaanisha nini kusema sisi ni familia?
Mwanao cha usiku ana mimba yangu.
Wow, asante sana kwa kuniletea taarifa nzuri kama hizi.
Nilijua tu hizi taarifa utazifurahia, ndio maana nikakwambia unisamehe hiyo kodi unayonidai, kwa sababu nimefanya kazi kubwa sana kuhakikisha na kuletea mjukuu.
Hapa hakuna msamaha wa kodi. Wewe ndio nilikuwa nakutafuta wewe.
Kwani nimefanya kosa gani tena?
Cha usiku amesimamishwa shule kwa sababu ya ujauzito, na kila nikimuuliza kuhusu mtu aliyempa ujauzito hataki kusema. Nashukuru Mungu umejitokeza mwenyewe.
Nisamehe mama, sikujua kuwa ni mwanafunzi.
Wewe si mwanafamilia? Ilikuwaje hajakuambia kuwa yeye ni mwanafunzi?
Tafadhali mama, naomba nihame kwa hiari, kwa sababu mimi nina wiki moja tu tangu niingie naye kwenye mahusiano, na hiyo mimba sio ya kwangu, nimesingiziwa tu.
Uhame uende wapi? Hebu subiri hapo, hayo maneno utaenda kuwaeleza polisi.